Hii taarifa nayo ni ya kushtua. Mwelekezi wangu anasema watu wanaibia hadi Mungu. Wakazi wa Molo, kaunti ya Nakuru, wamekashifu kukithiri kwa ukosefu wa usalama huku majambazi sasa wakigeukia makanisa katika eneo hilo. Visa vya hivi punde vilishuhudiwa makanisa matatu yakivunjwa usiku wa Alhamisi, huku genge hilo likiiba mali ya maelfu ya pesa. Michael Gachie, mwenyekiti wa kanisa hilo, alisema kuwa majambazi waliondoka na runinga ya thamani ya zaidi ya shilingi 100,000 kwenye kanisa la Molo PCEA pamoja na bidhaa zingine. Wakazi na viongozi wa eneo hilo sasa wameomba kutumwa kwa polisi ili kufanya doria katika eneo hilo, huku wakidai mabadiliko ya ulinzi katika timu ya usalama.
Waliweza kuja hapa na kuchukua TV screen ambayo huwa tunaitumia kanisani mwetu katika mahubiri, katika uimbaji na pia kudisplay yale mambo ambayo yanaendelea katika kanisa. So it was around kitu saa 10 asubuhi wakati tulipopata ripoti, na katika kanisa letu tuko na security services ambazo hupeanwa na Glosec Security Service, na tuliweza kuandamana na wao hadi police station ya Molo, and we made a report of the same.
Mimi ninaomba serikali kubwa iweze kuingilia katikati, iweze kuhakikisha ya kwamba wale officers ambao wamekaa sana hapa Molo, wamezoeana na raia wa hapa Molo, waweze kwenda transfer immediately, ndio tuweze kuona transformation ya security personnels hapa hivi Molo.